Wenye dhambi vishawishi vikejeli. Mwanangu, katu wasikushawishi bilikuli. Mwanangu sikubali. Mwanangu, shirati sikuberembe, kakubali. Mwanangu, usiwache wakubembe kwa sali. Mwanangu, mithili yao mabembe ya fahari. Mwanangu sikubali. Mwanangu, wajeuri siwe nao, ni shubiri. Mwanangu, usifuate njia zao, pita mbali. Mwanangu, ujeuri sera yao, pita mbali. Mwanangu sikubali. Mwanangu, waongo usiwasifu kulihali. Mwanangu, uongo ubatilifu si amali. Mwanangu, ndimi zao hazikifu si manzili. Mwanangu sikubali. Mwanangu, wafisadi siwe nao kemikali. Mwanangu, tamaa ndo utu wao si injili. Mwanangu, wahepe kila uchao kiakili. Mwanangu sikubali. Mwanangu, wote walio wabaya wanadhili. Mwanangu, usije ukawapea ikili hali kilali. Mwanangu, katika hino dunia kaa mbali. Mwanangu sikubali. Maswali: taja nafsi neni katika shairi hili. Inakuwa ni mzazi ambaye anampa mwanawe wosia. Eleza dhamira ya mshairi. Ana dhamira ya ama lengo la kumkanya. Swali lingine, mshairi anamuonya mwanawe dhidi ya nini? Mwanzo ni asiwasifu waongo, asiandamane nao, asikubali kuberembwa na kwa msherati. Swali lingine, eleza muundo wa shairi hili. Tunaona kwamba lina mishororo inayotofautiana kwa kila beti. Kwa mfano tukiangalia beti wa kwanza una mishororo mitatu, mingine minne, minne, minne hivyo. Lina kibwagizo ambapo ni mwanangu sikubali, na mshororo wenyewe ni mfupi kuliko mishororo mingine. Aidha tunaona kwamba lina vipande vitatu isipokuwa kipande cha mwisho ambacho ni kifupi ili kuleta bahari ambayo ni msuko, kwa maana itakuwa ni fupi, itakuwa kama imesukasuka. Na michororo mingapi tushasema. Hayo tu ndio unayoweza kuangalia. Alafu andika ubeti wa nne katika lugha nathari. Wa nne ni 1 2 3 4. Huu. Mwanangu waongo usiwasifu kulihali. Mwanangu uongo ubatilifu si amali. Mwanangu ndimi zao hazikifu si manzili. Andike katika ubeti lugha nathari ama tutumbi. Alafu eleza maana ya msamiati ufuatao kama ulivyotumika katika shairi. Tunapata kuna manzili, mazohali. Mazohali ni watu ambao ni wazembe. Kisha kuna aushi kwa maana ya maisha. Manzili ni za kwa nyumbani. Ina maana gani? Mwanangu ndimi zao hazikifu si manzili. Inamaanisha nini? Hadi wakati mwingine, kwaheri.